Ushirikiano wa wadau wa utatu ni wa msingi katika kuongeza ufanisi na tija ya mahakama za kazi. Na ni kwa namna hii pia tunapata kuaddress zile changamoto ambazo pengine zinapelekea hata kunakuwa na migogoro. Migogoro mingine ambayo inakuwa escalated mpaka mahakamani. Lakini migogoro ambayo pia inaweza kuharibu ufanisi katika sehemu za kazi. Faraja yangu ni kwamba siku hizi hakuna industrial actions, migomo migomo hivi. Hii ni moja ya matunda ya huu utatu, kwamba pengine waajiri na wafanyakazi mnakaa, hoja zenu zinatatulika. Kwa hiyo ninashukuru sana na mimi kupata fursa ya kuja kushiriki nanyi kwenye nafasi yangu hii sasa. Na tambua pia mchango wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ambao ulianzishwa na sheria ile inaitwa Workers' Compensation Act. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza Workers Compensation Fund katika kuongeza uelewa wa majaji na mahakama, majaji wa mahakama ya rufani na mahakama kuu kote nchini kuhusu sheria ya fidia kwa wafanyakazi, sura na 263 ya sheria za Tanzania. Miaka ya fedha 2023 na 24, 2024 na 25, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kwa kushirikiana na Mahakama Kuu Division ya kazi mliandaa vikao vya kazi na vikao vya kazi na umeandaa vikao vya kazi na majaji wa mahakama ya rufani na mahakama kuu kwa ajili ya lengo hilo. Hongereni nyingi, hongera nyingi kwa mkurugenzi mkuu wa Workers' Compensation Fund na uongozi mzima wa taasisi hiyo. Kuna umuhimu mkubwa na kimsingi ni wajibu kwa waajiri kujiandikisha na kuwasilisha taarifa zao za ajira. Nitumie fursa hii kuwashauri waajiri kujiandikisha na kuwasilisha taarifa za ajira za wafanyakazi wao. Kifungu cha 71 cha sheria ya fidia kwa wafanyakazi kinaelezea kuhusu wajibu huo, na adhabu imetolewa kwa wale wanaokiuka utekelezaji wa wajibu huo, ukisoma vifungu vya 72 mpaka 73 vya sheria hiyo. Zingatieni hayo. Huko tunakoenda sidhani kama tutaafford kuwa so much lax. Na on this one with a serious note. Kwa yale yatakuja mahakamani kwa watu wanaokiuka haya masharti ya sheria, mtawajibishwa ipasavyo. Kwa wanaohusika na haya waajiri, yazingatieni. Sheria zinavyotungwa zina sababu zake. Lakini msingi Mwalimu Nyerere aliwahi kusema alipokuwa anahutubia mkutano wa ALAT mwaka 1988 pale Arusha. Akasema serikali ni sheria. Hakuna kitu kinachoitwa serikali bila sheria, na sheria zikishatungwa lazima zifuatwe. Serikali ilipotunga sheria hii ilikuwa na maana yake. Otherwise kusingekuwa na utawala wa sheria. So be keen and discharge your duties accordingly. We shall not afford to condone this malpractice. You cannot allow deliberate violation of our laws, especially sheria zinazohusu ustawi wa wananchi wakiwemo na wafanyakazi. Kwa hii pia kumpongeza mtendaji mkuu wa OSHA kwanza kwa kuingia mkataba na mahakama wa kutoa mafunzo ya miaka 2 kwa maafisa wa mahakama na wadau wake kote nchini, jambo ambalo linadhihirisha dhamira ya dhati ya serikali katika kuboresha mazingira ya kazi na huduma kwa wananchi. Ushirikiano huu ni utekelezaji wa nguzo ya tatu ya mpango mkakati wa mahakama wa mwaka 2020 21 ambao uliishia 24 25.
Inayolenga kuimarisha au iliyolenga kuimarisha imani ya wananchi kwa mahakama pamoja na ushirikishaji wa wadau katika shughuli za mahakama. Nimefurahi zaidi kuona mpango huu wa mafunzo unahusisha watumishi wenye ulemavu kutoka taasisi mbalimbali za serikali na mahakama. Na kama mmemsikiliza Bi Caroline, hii inclusive economy inajumuisha tu sio vijana, lakini imekusudia pia kujumuisha watu wenye wanahitaji wale makundi ya, sijui niseme nini, disadvantaged groups, one of them being walemavu, people with disability. And this is very important kwa sababu kama mnavyofahamu, ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Wananchi wanajumuishwa watu wote wa jinsia zote mbili, lakini wako na vijana, wako na wanawake, wako na walemavu wa aina zake. Kwa hiyo wao wote ni wananchi. Kwa hiyo mafunzo yanayogusa walemavu au watu wenye ulemavu, na sisi tunayo sheria inaitwa People with Disabilities Act, nadhani ilitungwa mwaka 2009 ile au na 8, sikumbuki, but that is manifestation ya seriousness ya serikali hii kuhakikisha kwamba kila masilahi ya jamii yanaguswa, kila masilahi ya mtu yetu katika jamii yetu yanaguswa. Kwa hiyo ushauri wangu kwa taasisi kama OSHA, Workers Compensation Fund, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, NSSF na PSSF, ni kwamba endeleeni kuzisaidia mahakama katika maeneo mengine ya mahitaji ya vitendea kazi na miundombinu. Hivi ninyi hamna hiyo what you call corporate social responsibility? Jamaa, mafunzo mnawapa, na wakati fulani ndio tunakumbusha basi msiwasahau hata kwa vitendea kazi na miundombinu ile. Kama mnaweza kusaidia kujenga mahakama za mwanzo hasa kwenye remote areas, well and good. If that you can. Kwa sababu nadhani ninyi mna fedha nyingi. Mtaangalia ninyi wenyewe. Kwa hiyo baada ya kujikita tu katika kutoa mafunzo, tunaweza pia kutoa mchango wetu kwa kutoa vitendea kazi kama vile pikipiki kadhaa kwa ajili wa utumishi wa mahakama ambao vituo vyao viko mbali, but also computers, especially laptops, na hasa kwa kuzingatia kwamba hii itatusaidia pia kuboresha utendaji wetu, kwa sababu kama mnavyofahamu sasa proceedings ni digital na workload ni kubwa, na kwa maana hiyo zinachakaa sana, lakini mkifikiria kutukumbuka, tupatieni hizo laptops zenye capacity kubwa, kwa sababu kwa kadri ya workload inavyokuwa kubwa na hata uwezekano wa tear and wear unakuwa mkubwa sana. Shauri wetu kwa ajili, endeleeni kujali maslahi ya wafanyakazi na kuthamini ubinadamu wao badala ya kuweka faida mbele. And this is serious. It's a serious note. Na huko mbeleni mtakuja kuona masharti ya katiba yanavyosema kuhusu hiki kitu. In the light of section 3F of the law, Employment and Labor Relations Act, section 3F about the objects of that particular law, the principal objects of that particular law. Sehemu fulani waajiri wameweka mbele faida badala ya kuangalia masilahi na ubinadamu wa wafanyakazi wao. Na hapo ndipo napoona umuhimu wa role ya OSHA kuangalia mazingira ya kazi, usalama wa watu hawa, afya zao na usalama wao kazini.
Na kwenye hili ni washauri OSHA muongeze bidii. Ongezeni bidii za ukaguzi na kuchukua hatua ipasavyo. Kwa hiyo wakati ambapo industrial actions zimepungua, yani migomo migomo na nini, narejea tena kuwashauri waajiri, endeleeni kujali maslahi ya wafanyakazi na kuthamini ubinadamu kabla ya faida. Pia waelimisheni watumishi kuhusu sheria ya usalama na kanuni zake mahala pa kazi. Hakikisheni mnatekeleza viwango vya usalama kazini kulingana na sheria. Wafanyakazi wapewe mafunzo ya usalama mara kwa mara. Wasilianeni na OSHA kwa ukaguzi wa mara kwa mara ili kubaini hatari mapema na kuzuia ajali ambazo zingeweza kuzuilika. Ushauri wangu kwa wafanyakazi, fanyeni kazi kwa bidii. Endeleeni kufanya kazi kwa bidii na kudumisha nidhamu ya kazi ipasavyo. Nidhamu kazini ipasavyo. Wakati fulani kazi zinatangazwa, ajira tunaomba, tunakubaliana na yale masharti, na hasa kipindi hiki ambacho ajira zimekuwa za shida, tuyaishi tuyaishi tuishi nini? Tuyaishi makusudio yetu ya kuomba kuajiriwa na kufanya kazi katika hizo taasisi, ziwe za umma au za sekta binafsi. Sasa tunapaswa kufanya kazi bila kulazimika kusimamiwa na mtu yoyote yule, kwa sababu wakati fulani tulifika sehemu akiwepo kiongozi anayewahimiza watu kufanya kazi, watu wengine wanamchukia, wanasema huyu ni mnoko. Lakini mnoko namna gani? Wewe umeomba kuacha kufanya kazi, kafanya iko wajibu wako. You have got to deliver. So nobody did coerce you into this particular employment. You just applied yourself. Na katiba yetu hii inakataza ajira za kulazimisha, ile ibara ya 25, isipokuwa on certain circumstances, kwa manufaa ya taifa. Sasa tuliomba kazi tukaajiriwa, tuliomba kuajiriwa tukaajiriwa, basi tufanye kazi kwa ufanisi na bidii ipasavyo kule tunakofanya kazi, ni kwenye taasisi za serikali, serikali na taasisi zake, au kwenye sekta binafsi. Tufanye kazi, tusihitaji kusukumwa sukumwa. Heshimuni maelekezo ya usalama mahala pa kazi, lakini pia tambueni haki zenu, ulizeni, fuatilieni, hakikisheni kuwa michango yenu inaenda mahali sahihi. Kuna sehemu fulani waajiri hawapeleki hii michango, sijui kwa nini. Na waajiri, mnapowaajiri hawa watu elimisheni tu haki zao jamani. Na ninyi wafanyakazi msibweteke kuhusu kutambua haki zenu. Serikalini, kwenye serikali kuu ambako mimi nilikulia, kuna idara moja inaitwa idara sijui ya utawala na management ya rasilimali watu. Hiyo idara nadhani ni notorious kwa sababu yenyewe kazi yake huwa ni kuambia watu wajibu wao, wajibu wao, lakini hawaambii haki zao. Na idara hii huko hata kwenye sekta binafsi, I'm so much sure and I am well informed on this one. They are doing exactly the same. I don't know where did they train. Na hizo idara ndio zinashirikiana na wale waajiri kukandamiza haki za watumishi kule. Acheni. Msifanye hivyo. Watakaoletwa mahakamani, ushahidi ukiwepo wa kutosheleza, tutawajibisha. Hatutakondoni hicho kitu. Hatuwezi kukuwa na inclusive sijui economy for all of the people when some of us are being discriminated. We are not informed of our rights so that we can also benefit from whatever our presence in that particular workplace. Kwa naombeleni kuwasisitiza wafanyakazi wenzangu, ulizeni, fuatilieni, hakikisheni kuwa michango yenu inaenda mahala pa sahihi.
Na wenzetu wa TUCTA, namwona mwakilishi wao ndugu Herbert tunaye hapa. Endeleeni kutekeleza wajibu wenu kwa ufanisi ipasavyo kuhakikisha kwamba wenzetu hawa wanazijua haki zao na zinakuwa realized na stahili zao zote na mambo yanaenda vizuri. Hifadhi ya jamii ni muhimu sana na kimsingi imewekwa hata kwenye katiba yetu ibara ya 10. Sasa ibara ya 142 pamoja na ya katiba pamoja na mambo mengine inayozungumza mambo sijui mfuko mkuu wa serikali, lakini inatambua mambo ya kiinua mgongo na malipo ya uzeeni. Na that is the essence ya kuwepo kwa PSSF na NSSF. Kama tutakuwa na waajiri ambao hawazingatii haya, maana yake ni nini? Na kama mnavyofahamu, moja ya vipaumbele vya dira ya maendeleo ya 2050 ni haki. Haki. Dira ya maendeleo hii hapa, nayo kopi yake hii hapa. Ina maana kama tutakuwa na taifa lenye ustawi wa wananchi, lazima hii hali haki izingatiwe. Hatuwezi kujificha kwenye kipengele cha uwekezaji kukiuka sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati kwa mujibu wa ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, kila mtu, sio raia tu, kila mtu ulioko kwenye katiba ulioko ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania for the time being unawajibika kuitii katiba hiyo na sheria za Jamhuri, na anayekiuka mtu yote anaye haki ya kumpeleka mahakamani akawajibishwa. Hatuwezi kujificha kwenye uwekezaji. Uwekezaji unaonyanyasa watu, uwekezaji gani huo ambao haujali maslahi yao? A serious investor should also be sensitive to the rights of the employees. Hatuwezi kuwa na wale jamaa walipokuwa wanakuja huku, moja sababu zao ilikuwa ni cheap labor. But what is kind of hivi, tu lazima tuendelee kuishi katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyakazi, toeni taarifa za ukiukwaji wa usalama au sheria kwa usiri na ujasiri. Tunayo sheria inayoitwa ulinzi wa watoa taarifa za uhalifu na mashahidi, the Whistleblowers and the Witness Protection Act of 2015. Sheria hii ilitungwa mwaka 2015, mimi nikiwa Attorney General. 2015, the Whistleblowers and the Witness Protection Act. This is the practice the world over. Sasa lakini hata sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa nayo imeweka kinga kwa wanaotoa taarifa za uhalifu. Kwa hiyo endeleeni kutoa taarifa za kukiukwa kwa haki zenu na sheria za kazi. Na hii ni pamoja na ukiukwaji wa hata sheria za usalama mahala pa kazi. Na hivyo wafanyakazi hampaswi kuwa waoga mnapotimiza wajibu wenu. Na kumbukeni kuwa afya ya usalama kazini ni msingi wa maendeleo ya kiuchumi. Sasa kazi itafanyikaje kama afya zetu ni migogoro? Ile workforce yote baadaye itapotea. Kwa hiyo niombeni sana. Narejea ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumza juu ya utawala wa sheria. Na ni kwa sababu hiyo ustawi wa wananchi kijamii, kiuchumi na kisiasa vinapoweza kutekelezwa kwa ufanisi ipasavyo. Ushauri wangu kwa NSSF, I think they are not represented here today.
Whether here or they are not, but I will be so much informed about this. Endeleeni kutimiza ipasavyo wajibu wenu kisheria kama ilivyobainishwa katika sheria yenu ya Mfuko wa Taifa Hifadhi ya Jamii. Lakini vipo vilio vingi vya wafanyakazi kufukuzwa kazi bila kulipwa mafao yao kwa kuwa waajiri wao walikuwa hawapeleki michango ya wafanyakazi hao kwa mfuko kama sheria inavyotaka. Ipo. Mheshimiwa Jaji Makani, hivi vilio sijui umeshakutana navyo, lakini vipo. Ulipokuwa mahakamani uliona hizi kesi. Hivi nilikuwa najiuliza kwa nini tufikie hatua hii? Kwa nini tufikie hatua hii? This very basi jamani, na ndio maana nikazungumza waajiri tuwathamini pia hawa wafanyakazi na ubinadamu wao, badala ya kuweka mbele tu faida. Kwanza hizi fedha umezikusanya, umezikata kwa mwajiriwa, kwa mfanyakazi, alafu hukuzipeleka hata kule NSSF au PSSSF, umezipeleka wapi? Sasa sisi huku mahakamani, one of these days I'm gonna amend zile rules za uendeshaji wa mashauri ya madai chini ya sheria mwenendo wa mashauri ya madai. Mwezi mmoja hautaisha, nitakuwa nimerekebisha hizo kanuni ili kwamba sasa wale wadaiwa wa NSSF michango ya wafanyakazi mashauri yao yasikilizwe chini ya utaratibu wa summary procedure. Hatutapoteza muda kumbembeleza mtu ambaye ushahidi upo. Hey, why? Who is above the law in this nation? Who is above the law? We are all equal before the law. That is what the Constitution provides for under Article 13 of the Constitution of the United Republic of Tanzania. So, kwa hiyo hii tunaiweka makusudi. Hivi tunavyozungumza, mimi niko kwenye hatua za mwisho za kugazeti hizo kanuni za kurekebisha sheria mwenendo wa mashauri ya madai, ili hao watu ambao wanashindwa kupeleka michango ya wafanyakazi kwenye mifuko inayostahili, tena wengine wanakata. Nadhani pale na ile faida tutakuwa tunaisisitiza sana kule mahakamani, kwa sababu wewe umekata hii michango, umeikata, hukuipeleka, ulikuwa unaifanyia nini? Huyu sio mtu wa kumsamehe kwenye fidia, naita fidia, interest, naita nini? Cost. Ni cost na fidia tu tuweke humo humo ndani. Sasa alikuwa anafanyia nini? Hatuwezi kondoni hii. Na nimeambiwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ndio imekuwa inaingilia kusaidia saidia hivi, na watu wale ni watu wema sana, na mimi nawapongeza kwa hilo. Watu wa mifuko ninawashauri pia muwasiliane na DPP, mkurugenzi wa mashtaka, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Nadhani inaweza kutusaidia kuenforce hivi vitu. Sasa makosa mengine ni ya uhujumu uchumi tu. But why are you occasioning loss to specified authority? So many paragraph 10 ya the sheria hii inaitwa the Economic and Organized Crimes Control Act. Ulikuwa upeleke hizi hela, hukupeleka. Masababisha ile shirika linapata off nani loss. Halafu sisi tunakukondoni tunasema huyu ni mwekezaji. Mwekezaji gani huyu? Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu. Na serikali, napozungumza serikali mimi huwa nazungumza juu ya maana mihimili mitatu ya serikali. The government ambayo inaundwa na muhimili wa executive, utendaji, muhimili wa bunge legislature, na muhimili wa mahakama, the judiciary. Sisi serikalini tutaendelea kuhakikisha kuwa taasisi hizi Na nyingine zinawekewa mazingira rahisi ya utekelezaji wa majukumu yao, yaani majukumu yenu. Na mojawapo ndio hiyo kwa upande wa mahakama. Bunge lilishatunga hizi sheria, zipo na executive ipo ina enforce, lakini yanayoletwa huku mahakamani na sisi tunachukua hatua. Na hivi karibuni tu mahakama ya rufani katika shauri moja ambalo sitalitaja hapa kwa manufaa ya umma kwa sababu liko kwenye law reports, ilieleza hiki nilichokisema hapa kwamba ninarekebisha kanuni zile zinazotengenezwa chini ya sheria mwenendo wa mashauri ya madai kufanya mashauri haya ya watu ambao hawapeleki michango yao kwa hizi mifuko zitekelezwe chini ya summary procedure. Utaratibu wa papo kwa papo. Sasa unadaiwa unabisha nini? Ushahidi umeletwa. Maamuzi yatolewa. Hatutakuwa na utaratibu mrefu, sijui kufaili sijui na vitu gani. Of course there will be right to be heard, si ndio? Lakini kutakuwa na summary procedure. Maana wewe uje sasa utuambie kwamba hudaiwi, hudaiwi kitu gani?